Sheikh Simo, utasahau zote. Akiamua kukunyosha unasahau zote. Na ndiyo maana bwana mmoja alipata kuoa mwanamke kwa kumuona tu mahala, pap, kaoa. Sikamvutia barabarani. Alipofika nyumbani kakutana na vurugu machizo, kacha pap, hapo siku mbili tatu kaona kitu kingine kwenye sema, sasa huyu ndiye yule ndo alikuwa balaa la sina la mithla laha, kidomodomo, mume ana matatu yale 23, hana mfano. Kacha akakutana na ngoma nyingine. Sasa huyo sio maneno ngumi, jiwe kidogo tu, mwanamume kibao, kidogo mwanamume kibao. Yule bwana akaacha yule mwanamke akaenda kusimama katikati ya soko, akasema inna nisaa shayatinu khuliqna lana naudhu billahi min sharri shayatin. Pembezoni kulikuwa na mwanachuoni kamsikia, akamwambia waihaka ya anta hala qulta inna nisaa rayahinu khuliqna lana wa kulluna yashtahi sharra rayahin. Anasema kama ndio hivi hawa wanawake kumbe mashetani, sisi tumeambiwa tuvurugwe kwenye maisha. Tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu na matatizo ya mashetani kuanzia leo. Kwa lugha za utotoni, simo mchanga wa pwani huo, na maana sioi tena, mimi nitakomaa, wanawake shida. Chuoni mmoja shika adabu yako bwana wewe. Maneno gani? Sema hivi, hawa wanawake ni sawa na maua yanukiayo, na kila mwanamume anapenda kuyanusanusa wakati wote. Waman akhtaa tariqa dhalla, siku zote mwenye kupotea njia ya kule endako majibu yatakayerudi hupotea, ulikosea kuteua. Al-Imamu Al-Kamil katika kitabu chake, Al-Imamu Al-Mubarrid katika kitabu chake Al-Kamil, katika juzuu ya kwanza alipokuwa anazungumzia masala ya kupenda, alisema al-hubbu haya faman akhtaa fi al-hubbi akhtaa hayata, mapenzi ndiyo maisha, atakayekosea kupenda akayakosea maisha yake. Fattaku dunia, fattaku dunia wattaku nisa. Jamani, iogopeni dunia, lakini hawa wanawake. Muda mwingine husema hata wa mashehe hutuba wanazozitoa wanapangiwa na wake zao, hata kama sio kwa mkono, lakini kimaana. Hutuba ukiona nzuri, shehe katoa kapangiwa na mkewe. Ukivurugwa nyumbani Ijumaa hapo vizuri, umesimama mti umeukamata vizuri, kilemba umefunga mashallah kama Abu Huraira. Ukifika mabano unajiangalia kwanza, hapa nafuata nini vile? Unakumbuka kina mama wenzangu. Nyumbani umetoka tofauti. Unaweza ukajikuta umeichukua ndawe ya mkeo, yani nguo ile nini ile gagulo la mkeo umeweka hapo, unasema ndio mwangu. Ushavurugwa nyumbani. Kumbe mwanamke hili niliona kwa babangu Sheikh Uwesu, wallahi wa billahi, tuko madarasani kabla sijahamia madarasa ambayo ndio nilikwenda nikafikia hatua kubwa kwenye Qur'ani pale kwa Sheikh Uthman Tulia, ndio tulipoanzia darasani kwake. Nakumbuka mwaka 76 tuko wadogo wadogo pale ndio tunasoma Inuni Kisrawi Alifatala pale, toto toto, maana unachana majuzu, unajua si ile unacheza, mwalimu anakuja kule unalifungua popote juzu lilivyokaa hata chini juu unaishia kuimba tu. Alifuata alifu kasri alifu dhammi befata alifuata basi mnaimba tu, katikati kuna pamba, kuna kizu na tausi anazaa. Kipindi kile eh? Lazima upite kipindi kile. Babangu ana asili ya utani na kina mtu. Hii ilitokea live. Katika kutaniana taniana, baba akamwambia yule mzee shehe, nenda zako usijivune vune, wewe ufundishe watoto wetu, watoto wetu wanafundishwa na mkeo, sio wewe. Wakati ule yupo binti Sharifu, mtoto wa Sharifu Saitani pale Wailesi mtaani Ninja. Binti Sharifu akikasirika hapa hakuna kusoma. Shekhe Mwenyezi Mungu babangu alifanya kama ndio Sharifu. Siku ya pili imetinga gomvi. Sisi tumefika pale saa 1 tu muda wote tunafukuzwa. Hakuna kuja mtu darasani, ondokeni. Binti Sharifu kashavimba ndani. Fataku dunia wataku nisa. Ukimuona mwanamume anashindana na mwanamke hayuko timamu kichwa chake. Mwanamke sio kiungo kushindana naye. Kwanza mwanamke anaishi na nadharia, mwanamke anaishi na hakika. Nilisema mahala pamoja, mwanamke unaweza kumwambia mimi nimepungukiwa 1500 nikanunue gari akakubali.
Lakini hakuna mwanamume utakayemwambia akakubali. Bugujero unakosa gari? Ah, wewe acha kuvutia kamba. Lakini anamwambia kaka nisaidie 2000. Ah, dadangu wewe acha tu niombe dua mambo yatakuwa. Yaani hapa imepungua 1500 nikanunue gari. Ai kaka, Mungu akujalie mambo yaende mazuri upate gari. Kaka unakosa gari kwa 1500? Sasa mwanamke hiyo anaweza. Ukamwita ukamnunulia chipsi tu basi wako wewe. Chipsi tu ushamaliza kazi. Wala hitaji maneno mengi, idghamu qalqala nini, marfu'u fa'ilu mansubu, chipsi tu ukiongeza na vijikuku na soda pembeni. Haya. Kwa nini chelewa kukujua?